Executive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1,500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
You get a profit of 5% of his or her first deposit.
the link below and let's make money together. Executive Coin Market,
Executive Coin Market, buy and sell coins anytime, anywhere.
any day.
We bwana.
Tuende tutengeneze do. Oh, yes. Dada Kitchen wishes you a Merry Christmas.
And a happy new year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
Please contact them with their number indicated on the screen.
Dada Kitchen is there for you this festive season.
Dada Kitchen is there for you this festive season.
Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana.
Waste ile time tumewaste na wewe mpaka na regret sana.
Wewe ndio umewaste, mimi sijawaste.
Tumewaste.
Mimi nimewaste.
Ile siku utakuja kujua utamu ndani ya Kristo, ndio utajua ni wewe.
Ninakuuliza, mimi nimewaste? Ninakuuliza, kwa hivyo mimi nimewaste?
Umewaste?
Sijafaidika kitu yoyote.
Hakuna.
Mimi sasa sijakuwa kama wewe.
Hizo ni worldly things, my sister. These are worldly things.
Wacha nikae na hiyo ya dunia kwa sasa. Wacha nikwambie, hapa saizi mtu
Seek ye first the kingdom of God and all righteousness, and the others will follow.
sasa basi.
Heri mimi sasa nimeanza kuseek the kingdom.
Sasa na mimi wacha tu nikwambie.
Hebu angalia uone vile kunaendelea.
Unaona hii dunia, unaona hii dunia. Ndio unaonanga mtu anaamka asubuhi na anatafuta job. Juu hapa tuko duniani. Hapa duniani unahitaji pesa, unahitaji kukula, unahitaji kuvaa, unahitaji kila kitu, sawa?
Lakini heri niamke asubuhi, heri niamke asubuhi niende soko nilete nyanya, nilete kitunguu, nipange niuzie watu kuliko nasema hivi.
Mambo ya dunia ni ya dunia, unafaa ukae ukijua. Mambo ya dunia ni ya dunia. Sasa na sasa kama unaenda mbinguni unauza za nini? Unauza za nini?
Sikiza, hebu nisikize.
Na si mimi ninakujua wewe.
Wacha nisikize.
Hata sasa hapa mchana ni mzuri, akifika usiku mimi nakujua vizuri sana.
Nakwambia heri ufanye ile kazi genuine kuliko hii ya kuchukua mabwana za watu, kuliko hii ya kufanya vitu maovu maovu ukisema ati nini oh nini oh nini.
Mtakutana na wao. Mwanaume ako na right ya kuwa mabibi wenye anataka. Hata ulikuwa sema ni venye umefail kuingia kwa Lubanas kama bibi ya tatu.
Siwezi. Nayo siwezi.
Ukafail kuingia kwa father in law kama bibi ya tatu. Sasa venye umefail hizo zote.
Father in law kama bibi watatu, kwani nilikuwa najua father in law? Father in law nilimjua lini? Huyo mzee nilimjua wakati ule mliitana tupeleke mahari kwetu.
Na sasa basi na si walikuwa wanaruka, na si walikuwa wanaruka ba kwenda kwetu.
Ndio nilimjua. Sasa nilikuwa nimemjua lini?
Si walikuwa wanaruka kwenda. Vizuri ulimjua.
Kwenda alienda, kwenda nayo alienda.
Vizuri ulimjua.
Na hata ulikuwa unajua lakini saa zingine hata huwa nashangaa kama Mungu kweli atatuhukumu na makosa yote atatuhukumu the same, I wonder kwa sababu gani? Imagine wewe uko sure kabisa huyo mzee ako na bibi mwingine, Albanas ako na step brother, na hiyo yote umeweka kwa siri na ujui. Hakuna mtu anajua.
Mimi by the wewe zako ni ngapi zenye nimeweka?
Mpaka Mama Gift ndio nilimwambia jana,
Zako ni ngapi zenye nimeweka?
toboa.
Kwa hivyo nitobee kwa nini?
Mi hata hakuna kitu, toboa, toboa kwa sababu hakuna kitu mimi na
Mimi siko hivyo. Kwa hivyo hata ya huyu mzee, kwa hata ya huyu mzee
hiyo yote nimetoboa kwa sababu sitaki kukaa na kitu kwa roho yangu.
kama wange nilazimisha mambo ya benki kujifanya kana kwamba hajui pesa yao ilienda wapi, singetoboa. Mimi najua kufichia mtu siri yake.
Kwa hivyo uko, are you ready?
Singetoboa, lakini
Are you ready kufanya DNA? Kwa sababu mtoto mpaka Shem achukue mtoto ama Albanas achukue mtoto ama whoever the father is.
Masi utashangaa sana. Utashangaa sana.
Utawaruka.
Acha tu nikwambie.
Aki kamacha saa zingine kuwaka serious. Kwa hiyo ya mtoto si ukuwe serious hata kama sio kwa vitu zingine.
Hey! Nimekwambia utashangaa sana, sawa?
Utakataa?
Omba sana hiyo siku ifike.
Utakataa.
Omba sana hiyo siku ifike kwa sababu maombi yako, unadhania nitakata, kuna DNA nitakata, sawa?
Utafanya?
Naingoja.
Alafu mtoto unataka ilalie wapi?
Naingoja. Wewe umesema mtoto ni wa Shem. So unasema mtoto ni wa Shem.
Vile uliniambia.
Sawa, mtoto ni wa Shem, mtoto ni wa Rubanas, mtoto ni wa nani tena?
Sijui ni wewe unajua hizo.
Aha. Sasa hiyo siku ya DNA ndio utajua mtoto ni wa nani.
Na kama hatujui mwenyewe sasa ni wewe unajua tu.
Si DNA inaenda kufanyika.
Sawa basi.
Hiyo ingine asikusumbue juu hii familia by the way, hata sijui inawashwa na nini.
Okay, in short,
Wewe ni wa hii familia.
ukitaka baraka zikufuate, aki achana na familia ya watu.
Ai, baraka gani sasa hizi gani zimekufuata?
Achana na familia ya watu.
Na venye umepalala kama soksi ya mkale.
Haina shida. Haina shida.
Nenda na huko wewe.
Hiyo ni sawa.
Mkale anakuwaga na socks inafanana aje?
Imepalala kama wewe.
Haina shida hiyo. Pili, mgeukie Kristo.
Aya,
Fuata maisha ya mwanga.
Masi Masi.
Achana na maisha ya giza kama cha.
Ati wameokoka Yesu ni Bwana. Masi, mi I know you. Ninakujua. Masi wachezea watu akili, chezea kina J, chezea madhana huyu J, chezea anga akili, chezea huyu kabisa.
Ulikuwa unanijua.
Sasa I hope nimewapea time ya kuongea. Umeelewana sasa?
Haya, pia walikuwa waingie tena.
Ameridhika.
Nimewapea time tu kuongea.
Sasa ulikuwa unataka nini tena?
Nimepea tu time.
Unajua mshene ni afya, huwezi kaa bila kusikiza mshene. Na wewe akiamua ni kama uliumbwa mwanamke. We, so unapenda mshene. Yaani unasikia tu wanawashwa tu lazima ufike hapo usikie.
Ah,
Wanasema nini? Wanasema nini?
wewe ndio ulikuwa umemuita hapa. Umetosheka na kitu ulikuwa unataka kumuitia?
Mimi nimemwongelesha yenye nimemwongelesha.
Mhm.
Kwa tu sawa ananiambia venye ameokoka. Ndio namwambia keep it up. Maybe mbinguni anaenda bure bila
Hiyo ndio kitu mlikuwa mnaitania. Uko sawa na yeye wewe?
Niko sawa kabisa.
malipo.
Kile kimebaki
Mm.
Mbinguni anaenda bure.
nabaki tu nikimwombea. Siwezi kubali nikaenda mbinguni peke yake.
Mhm.
Yaani kama hata alikuwa beshte yangu ya dhati.
Hey, hey.
Hiyo yote tulikuwa tunafanya, nataka abadilike.
Mimi hajai kuwa rafiki yangu, wewe unajua ulikuwa rafiki yangu. Mimi sinangi rafiki.
Asimuombee ndio huyo hapa.
Wewe ndio unajua ati ulikuwa rafiki yangu. My friend, mimi sinangi urafiki.
Unajua maisha ya wokovu ni ya kujitolea. Ni we mwenyewe ujipime.
Wewe wacha kusema ati ulikuwa rafiki yangu. Kama ulitumika penye ulitumika.
Simuharakishi na sifanye nini, lakini wakati ni sasa kamacha.
Mimi nilikutumia kama daraja. Wacha tu nikwambie, mimi nilikutumia kama daraja na nichavuka nikafika penye nilikuwa nataka kufika.
Wakati ni sasa my sister. Wakati ni sasa, si kesho.
Wewe ni daraja.
Huwezi, nimekwambia huwezi jua tukitoka pale tukienda nje itakuwaje. Si ukubali tu Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ai. Sasa acha tu nikwambie.
Si ukubali tu nikuombee na hiyo yote itaisha kama ta.
Wewe, wacha tu nikwambie. Wewe na uokovu yako. Unaona wewe na uokovu yako. Wewe bana na uokovu yako ende mbinguni. Hata ukitaka kupaa, unaweza pata mabawa saa hii. So unajua mambo ya Mungu yanakuja kama muujiza. Sasa kwa mabawa ende mbinguni, at least tuone Masi amepeperuka.
Je, unajua hatuwezi lazimisha kitu, hatuwezi lazimisha.
Mm.
Sasa walikuwa wanataka niombee uokovu.
Ile kitu iko, tutaomba tu.
Wewe mwenyewe venye ai Masi, ai.
Tutaomba maombi general. Kama kamacha ni wa kuokoka ataokoka.
Hey, hiyo yenyewe ndio iombee tu chini ya maji.
Kama si wa kuokoka ataendelea kudharau.
Hiyo ndio iombee tu chini ya maji.
Lakini siku moja itafika mahali.
Mimi siwezi wekelewa na kahaba mwenye zangu mkono. Mimi niwekelewe na kahaba mwenye zangu mwenye ninajua vizuri Masi wewe. Hata niwekelee ati tunaokoka tunaokoka. Wewe umeokoka wapi Masi shwari? Umeokoka wapi? Mbona unachezea Mungu wewe?
Uamini kama ameokoka?
Ukweli itakufanya ukuwe huru. Mbona unasema ukweli? Masi mimi ninakujua vizuri sana.
Unajua maandiko inasema neno la msalaba ni
Masi ameenda kwa Ezekiel akisemanga ameokoka.
Mm.
ujinga kwa waliopotea.
Akawekelewa mkono.
Mm.
Tukarudi kwa zile kazi zetu za kawaida.
Mhm.
Sasa hii Masi ni kawiva ako nako juu anaona kama cha. Lakini tu kama ameokoka Masi mimi sina shida.
Unajua anaangalia tu ananiona mjinga.
Mm.
Lakini I thank God the Bible says,
Hey! Mistari amekuanga nazo tangu zamani.
neno la msalaba ni ujinga kwa waliopotea. Wacha kukataka kupotea kamacha.
Unaona tu hilo? Unaona hizo mistari?
Mm.
Hata tukanga tukienda kwa vilabu tupatane na mwanaume mwenye ambao ama ndani ya hoteli. Sasa kwa hoteli tunapatana na wanaume wenye ambao wanajifanya sasa wako serious kwa mambo yao, wanajifanya wanajua Mungu. Masi kwa kuwatolea neno kwa Biblia huyu. Huyu, hey, wacha tu nikwambie. Shetani amejua Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo mimi hata kuna kitu yenye naweza shangaa ati Masi saizi ameokoka nini nini. Hiyo sio kitu mpya kwangu.
Wacha tumwache tu, tutampatia time.
Hiyo ni kitu amefanya mara kadhaa nikiwa mshahidi.
Kama ni wa kuchange atachange. Nilikuwa mbaya kushinda kamacha, but I'm transformed.
Mm.
Mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, natembea kwa nuru.
Ah,
Amen.
tuko tu hapa one down time.
Asante sana.
Je, utaniambia huyu huyu ni rainbow ako na kala nyingi huyu.
Mm. Mhm. Sawa sawa. Mm. Aya. Sawa sawa basi.
Ha? Ni sawa.
Mutabaki hapa hapa mkiongea ama mimi ni
Naweza omba tu tuombe tumalizane.
Ah, mimi sitaki hiyo maombi yako Masi. Wewe hiyo maombi yako hapana.
simuombe.
Aombee nani? Huyu huyu ule mwenye ninajua vizuri huyu.
Eh, huwezi amini ameokoka.
Ai. Zile vitu nimefanya na huyu msichana.
Mm.
Huyu amka asubuhi.
Ndio uamini ameokoka.
Si kupenda kwake ndio sababu unaona nanyamaza.
Huyu mwanamke amenizungusha Kenya hii.
Si kupenda kwake.
Huyu mwanamke amenizungusha Kenya hii huyu. Sasa hiyo mimi ninajifanya sijui Kenya. Sasa hiyo mimi najifanya jimi, sasa hiyo nampimia.
Mm.
Najifanya hakuna kwenye ninajua. Nikajua tunaye fara aka pesa yako kwa biashara. Tutakatumia tu kwa hii kuzurura.
Tunaweza omba tumalize kwa sababu nasikia.
Wewe omba, wewe omba, wewe omba, wewe omba, jiombee. Jiombee juu yenyewe mahitaji yako yenye uko nayo sasa ni mingi sana.
Mi maombi yangu ni ya kushukuru hata si ya kuomba.
Ah, sasa basi nashukuru nini hapa?
It that
Sasa hapo nashukuru nini?
Nini kitu ya maana umepata hapa?
Sababu wakati wa mwisho tukikutana na wewe ilikuwa vita.
Ah, we songa, we kanyaga kubwa kubwa.
Ilikuwa vita, lakini saa hii ile prrrr nyingi ulikuwa nayo imeisha.
Kanyaga kubwa kubwa, enda ukashukuru Mungu wako kwako juu wenyewe. Wacha kujifanya ati umeokoka, acha kujifanya umeokoka kahaba mkubwa wewe. Ajifanya umeokoka, umeokoka wapi wewe?
Asanti. Asanti kwa kuniita kahaba.
Ati unajifanya umeokoka.
Lakini siku moja itakufikia tu.
Hakuna kwenye umeokoka.
Itakufikia tu na utakuwa unalia.
Mimi ninaweza okoka ndio.
Wacha nikwambie kamacha.
Mimi Jessica Tai mimi naweza okoka. Mimi naweza okoka na niokoke. Lakini sasa hivi kudanganya watu ati mimi sasa kama chani nimefanya nini?
Nimeokoka.
Nimeokoka. Hakuna haja nijidanganye. Hakuna haja nifiche watu. Hakuna haja nibafurahishe huko nje. Ni maana nilikwambianga mimi sinangi aibu. Na hata nikiokoka nitakuwa ule mwokovu mwenye na aibu. Nitahubiri injili ya Mungu mahali popote. Nitahubiri injili ya Mungu mahali popote. Lakini hakuna haja saizi nijifanye kama Masi ati nimefanya nini? Nimeokoka. Huyu msichana ameokoka mara ngapi huyu? Ezekiel akifungua kanisa mara wa kwanza tukapo ndani pap kama kawaida akawekelea mikono. Huyu msichana akamwambia shetani anajua Biblia. Shetani amekram Biblia yote ameweka kwa akili hapa. Huyu msichana akianza kupatia maneno ya Biblia huyu. Huyu. Huyu miujiza hata shetani aliwahi fanya miujiza kama hamna habari. Kwa hivyo nyinyi mtarajie tu ati Masi anawaambia ameokoka ni sawa, tunangojea. Mimi niko tu hapa Kenya hii kama hakuna kwenye naenda vizuri. Wenye walikuwa wanasema narudi Uganda si nafanya nini nafanya nini nafanya nini, watangoja sana.
Okay.
Uganda naenda nikisalimiana nikirudi.
Lakini si unajua mapenzi yako sio ya Mungu. Unaweza ongea chochote kile unataka.
Naweza ongea.
Kwa kile kimekufeel.
Mimi naweza ongea lakini hakuna haja nijifiche kwa Mungu kama ninajua venye niko.
Ni vizuri yenyewe kutangaza.
Wacha kujificha ndani ya Mungu.
Ni vizuri hivyo unasema.
Hai Mungu kwani sio kivuli ya kila mtu, hata kama Mungu wake anakaribisha kila mtu lakini wewe amekosea. Wewe.
Unakosoa Mungu.
Wewe kama umekaribishwa, wewe hujakaribishwa na Mungu.
Kamacha. Unakosoa Mungu.
Wewe kale kama malaika kamekukaribisha hapa hata hako ni kama malaika ka shetani.
Laiti ungejua chenye unaongea. Ungewacha kabisa chenye unaongea.
Wewe hujakaribishwa na Mungu, ninakujua Masi.
Heri unyamaze kuliko kuongea mambo mizuri.
Masi ninakujua.
Maneno ya kufu.
Yaani sasa ile shida imekupata umewekwa ndani ya sala ndio nakumbuka kuna kuokoka. Hai, mbona kuokoka Masi mwanzoni?
Usiwahi chezea roho wa Mungu.
Ai Masi wewe, kwani wewe roho ameshuka sasa ile?
Chezea Mungu mwenyewe, chezea shetani, lakini roho wa Mungu usiwahi chezea.
Roho ameshuka sasa ile imekukataza kuingia kwangu.
Nakwambia usiwahi chezea roho wa Mungu.
Yaani roho ai, hata kama ni wokovu.
Ongea kitu kingine lakini usikufuru roho wa Mungu.
Yaani wokovu wako umekuja wakati ule kama cha amekosana na amekukataza kuingia kwake. Ndio sasa Mungu akaanza Wakati ule amewekwa ndani ya sero ndio Mungu anaanza kufanya nini?
Sikupenda kwake ataongea mingi na hatamaliza.
Masi.
Si kuokokea kwa sel. Mi nilifungwa, nilishikwa kwa sababu ya kuongea ukweli.
Kwa hivyo hapo ndio uliokoka.
Niliokoka before nipelekwe ndani.
Hakuna hata pale tukichikwa ulikuwa unasema vizuri kama sha kama ungenikataza kwako hii mambo yote
Unaona sasa umechanganyikiwa hata huwezi elewa chenye kilikuwa kinaendelea.
I know you very well.
Nilikuwa nimekuja kuambia kile ulifanya yote.
Sahi wacha tu nikwambie kwa kina Rubana space imeshaisha. Hao watu wako na shida mingi sana.
Na sasa utasiutoke basi.
Tafadhali wasamee, tafadhali wasamee. Juu mimi nakujua tu.
Nani atawasamehe?
Masi nakujua kwa kuchora sasa hii kenye unachemusha. Haki ya Mungu huyu mama Madhana mama Gift wasipochunga. Huyu msichana ile kitu yenye anawapangia huyu.
Na utangojea na utaona.
Lazima mimi najua Masi. Masi atawakaribisha, Masi awakaribisha. Sasa ameshajua kashetani kakubwa hapa ni kamacha. Sasa hapa ni kuharibu kamacha, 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 nimeharibia, nimeharibia, nimeharibia akae kando.
Kando.
Sasa Masi ataingia hapo, atachomoa kichwa mara moja hivi. Mama Gift na Mother Dog tangu wakuja Gwesi watakuwa wameona wamepata mtu mzuri wa kuwapatia mambo ya kamacha.
Ishindwe kabisa. Hicho chenye unafikiria ishindwe kabisa.
Wamepata mzuri mtu. Hizo vitu zote tumetumia kwa watu wangapi wewe?
Nakwambia ishindwe kabisa. Chenye unaongea haikitaikuwa.
Masi hata sasa hata tujaifanya biashara ya kuombea watu tupatange pesa.
Ilikuwa enzi hizo kabla uchukue bwana ya mtu.
Alikuwa anawaombea vizuri sana na tunapewa ai, akijifanya nabii. Akijifanya nabii huyu. Alafu saa hizi na mimi naendea customer huko nje na baleta kwa huyu nabii. Na nawaombea vizuri, tunatoa sadaka, sisi tunachomoka. Tunapewa sadaka tunachomoka. Kwa hivyo mimi saa hizi ninajua ile mipango ako nayo.
Nimekupea muda ongea.
Haya, wacha tungojee kama ni mpango mwema tutajua. Lakini kama niko Kenya hii, mimi kamacha. Mimi kamacha naonanga mbali. Mimi naonanga mbali. Masi nimekuonea mbali, lakini juu familia yaweze kanisikiza. Sasa najua ataanza kuambia story ya Shemu, hata Masi atawaletea paka Shemu hapa. Na hiyo siogopi Masi alete Shemu. Shemu hajai kuwa boyfriend wangu kabla sijaona na Rubanas. Na Shemu saa hizi mfanya biashara anaendesha taksi yake, hata sio ati ni mtu wa Uber. Shemu saa hizi anaendeshanga ka taksi kake.
Kake.
So, Mercy, unajua ile kitu tu Mercy anatakanga? Nimebakia kuambia Mercy ni fisi. Chenye nimetupa ni atakanga aloko. Sasa ni kama amejaribu kwenda upande ule wa Shem, Shem akawa ni kama amute.
Mm. Hutaki.
Sasa amerudi upande wa Rubana, nimemfukuza paka kwangu.
Mhm.
Sasa hizi wacha alete Shem. Sasa alete Shem, DNA ifanywe kama ni kufanywa. Mwingine akipatikana ni wa Shem, kwani kuna shida?
Mm.
Hakuna shida. Si mtoto wangu as long as ako na baba duniani.
Kwani
Ile kitu mzuri ako na baba. Mercy mwenyewe hata labda hata mtoto wake ako na mtoto mwenyewe hata ajui wa nani. Hata ukuulize Mercy mtoto ni wa nani ajuange, anakuambia tu kamacha. Hiyo story waachia wapi? Hapo. Kwa hivyo mimi nitafurahia mtoto wangu akipatikana kama ni wa Shem ama ni wa Ruba. At least mtoto wangu atakuwa na mababa.
mhm.
So mimi sina time ya mjinga huyu. Huyu mwanamke ako very confused. Acha sasa hivi ametokea kwa wokovu. Hata yeye kujifanya umeokoka, kuna kwa umeokoka wewe. Ati umeokoka. Wewe ndio wa kwanza, wacha tu niende mimi.
Umeenda?
Sasa wewe ndio umeniita na unaenda tu.
Acha tu niende. Mimi wacha tu nikwambie, sitaki tudanganye Wakenya ati wameokoka Mercy.
Mm.
Wacha tu kudanganya Wakenya.
Na si unipatie, si endelea kunihesabia, endelea kunihesabia.
Wakenya sio wajinga. Mercy, Wakenya sio wajinga.
Endelea kunihesabia, lakini ile kitu mbaya zaidi itakuwa ni ukose sasa nikuone hapa nyuma yangu.
Lakini wewe baba unashinda ukiongea ati mtoto ni wa Shem. Wewe baba ya mtoto wako ni nani?
Mambo ya hii na hii ni ya nani?
Baba ya mtoto wako ni gani?
Mambo ya hii na hii ni ya nani? Hiyo tuwache. Mi kile nakusihi tu ni ubadilike.
Unasikia hapa ameepa.
Mm.
Naepa kwa sababu nasema hiyo sio important at the time.
Basi.
Kile kitu important saa hii nahitaji hiyo roho yako umgeukie Mungu.
Na kama basi kama hiyo sio important sahihi ya kujua baba ya mtoto wako wewe. Lakini uko important ni ile mtoto wa kama chajulikana kama ni wa Shem ama ni wa Rubana.
Ashajulikana ni nani.
Yaani unawachana na mambo yenye inakuhusu, unaingilia yenye inakuhusu.
Mi saa hii chenye nalilia saa hii ni maisha yako umgeukie Kristo. Hiyo mambo yote utakuja kujua baadaye.
Na Mercy uko na mume?
Hey, na hii mdomo ya Mercy.
Uko na bwana wewe?
Ah, mi sina bwana.
Hey. Hii mdomo ya Mercy nakwambia na ulie imekuwa kubwa. Na huyu msichana alikuwanga mzuri. Sijui nini imemchika.
Mm.
Wivu.
Nilikuwa mzuri ama saa hii ndio sasa niko mzuri?
Hey, mdomo ya Mercy imekuwa kubwa kama mto wa Doni. Ile mto ya pale Doni imeparuka hivi.
Mm.
Hey. So chika hata break saa zile na mimi naambiwanga, wanasikia watu wakiniambia kamacha kamata break.
Ataokoka tu.
Atakuka?
Ataokoka.
Muombe basi.
Mimi saa zile unanifurahishaga Mercy.
Mm.
Ende mimi sina ubaya na wewe Mercy, mimi nazidi kukupenda kama rafiki yangu. Mimi nakupenda na kama umeokoka ni mzuri.
Na siwache tu tuombe tu tumalizie.
Hakuna maombi utaniombea Mercy, mimi hiyo maombi yako ya uongo mimi siwezi kubali.
Nzuri. Siwache nikuombee tu iende west.
Hapana, hapana, hapana. Hiyo maombi chafu mimi sitaki tu maombi twako tuchafu tunanuka mapupu.
Lakini hata usipokubali tuombe na naendelea kukuombea kimoyomoyo, haita make difference.
Niombee tu. Niombee tu yenyewe kimoyomoyo, lakini yako ya kutamka ile jambo nakumbuka tukiwekeleanga watu mikono. Ukijifanya roho amekushika wewe Mercy, unajua pa kushikwa na roho.
Mm. Anaanguka?
Hakufanya
Mm.
roho ameshuka sasa.
Kamacha, it's not a loving matter. Hiyo si kitu ya kuongelelea.
Alafu saa hii, si wakati huo ilikuwa na biashara.
Sio kitu ya kuongelelea, acha nikwambie.
Ndio nakwambia wakati huo sasa ilikuwa biashara ama silikuwa tunaifanya kama biashara. Sasa nitaamini aje kama kwa ukweli ama ni biashara yetu yako nataka kuanzisha. Mercy sasa nataka kuanzisha biashara ya kuombea watu. Na mtajua kwenye atamalizia. Mimi ndio nimewaambia. Huyu saa hii anataka kamua hapa kina Mama Gift ka pesa afungue kanisa.
Mm.
Na Mercy mimi nimekwambia kwa kuhubiri.
Nitawakamua pesa ngapi na ushachukua yote?
Mercy kwa kusoma Biblia.
Eh.
Huyu msichana kwa kusoma Biblia.
Ehe.
Huyu.
Mhm.
Mimi kazi yangu ilikuwa pale ni kutoa ushuhuda penye Mungu amenitendea. Na hizo ushuhuda ili ananiambia zenye nitatoa.
Mm. Mm. Kama moja hivi ashai kuambia utoe ni gani?
Ai, we nimetoa ushuhuda mpaka nikachoka.
Hebu sema moja yenye ushaitoa watu wakalia kwa church. Yenye ilikuwa creativity yake.
Ai, we. Jana Mercy zile vitu kamenifanyisha yenyewe ni mingi sana. We, usimuone hivyo. Hata yeye mwenyewe anakujua. Sasa hivi kuna pahali anakaanga TV akikumbuka hizo vituko tumefanya dunia hii, anachekanga peke yake yenyewe anaambia tu Mungu amsamehe.
Nalianga sichekangi.
Wewe unachekanga.
Nalianga sichekangi juu sasa nicheke ama ni kilio tu.
Wewe. Zile vituko amefanya.
Ukijua yenye umetendea watu si unalia tu.
Zile vituko Mercy amefanya dunia hii.
Unawahurumia tu venye umefanya. Unalia ndio Mungu aweze akakusamea yote ile ulifanya.
Bwana Yesu akirudi kwanza atakuwekelea cold slap moja wewe. Anguke huko.
Usiongee vitu zingine zikasirishe Mungu.
Yeah. Mercy akiamua hata ukiokoka saa hii.
Uhai wako, kila kitu, maisha yako yote iko kwa mikono ya Mungu.
Ukifika pale mbinguni Yesu atakutuma malaika Gabrieli, malaika Gabrieli ndio vita. Akuwekelea slap pa ndani ya naitwanga aje hii jehanamu.
Malaika Gabriel ndiye malaika wa vita.
Eh.
Mungu atamwambia, atamwita malaika Gabriel. Huyu ni nani mbele yangu? Huyu ni Masi. Gabriel afanya hivi. Masi. Masi ataonga huko ndani ya jehanamu. Acha tu nikwambie, ai. Oh, haina shida Masi kama unaenda mbinguni.
Wasee ameokoka, hata nakuombea.
Ai. Ai, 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 wacha kujifanya Masi namjua. Masi sasa hii kuna diru anachora. Venye kwanza amekaa kwa hiyo jela hizo masiku, hakuna mwenye anashughulika kumtoa. I know this lady.
Eh.
Saa hizi kuna ile kadiru anawacholea. Na mtakuja kuniambia.
Eh.
Saa hii Masi venye amekaa pale akaona wanawake wamenichikisha, nimebaki hapa. Kamacha amekuja ametolewa peke yake. Nimemaliza wiki hapa ndani. Na nyinyi mtajua mjui. Lakini mafala wao wanaona anawasaidia. Masata waletea shemu hapa, mimi ndio nimewaambia. Na niko ready for everything. Shemu akiletwa hapa si ni sawa, mimi siwezi ruka shemu ati simjui.
Mm.
Unajua mimi naongeanga vitu watu wanasema naongeanga, mimi naongeanga ukweli.
Mhm.
Mimi siwezi ruka Shemu ati simjui. Shemu alikuanga boyfriend wangu kabla sijajuana na Albanas. Hata Shemu mwenyewe akikuja hapa atakwambia ananijua. But mimi sikuwa nimeona na nani?
Mm.
Na Shemu. Mimi sikuwa nimeona na Shemu. Na mimi Kenya nikwambia nilikuja na aim yangu. Mimi sijakuja kutafuta bwana.
Mm.
Kwani Uganda sikuacha wanaume? Rwanda sikuacha wanaume? Burundi, Tanzania hakuna wanaume?
Mhm.
Ni lazima nichukue mwanaume hapa Kenya?
Mm.
So Albanas sasa kama hata ananitaka, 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 at the end of the day.
Mhm. Wewe unapenda Albanas?
Eh?
Wewe unapenda Albanas?
Mimi sika hata kupenda mtu by the way.
So mpendi?
Mimi sipendi mtu. Mimi najipenda kama kamacha. Mimi ninajipenda. Mimi ni mwanamke, kumbuka, mimi niliumbwa kupendwa. Kwa hivyo Albanas ndiye anafaa nipende, sawa? Mimi ni mwanamke na mwanamke anakuanga ameumbwa kupendwa. Kwa hivyo mimi sipendi mtu lakini mimi naweza pendwa. Kwa hivyo Albanas kama ananipenda na venye ananipenda by the way. Hey, Albanas ananipendanga wewe. Hey! Kama sasa hivi leo jana alikuwa hapa akinipiga akinipiga. Kikitoka tu hivi kinaanza kulia. Babe, uko kuja tu kwa nyumba. So uliniambia nikae 15 days kama hatuko kwa hiyo nyumba. Wacha tu nikukujie mam. Wacha hapa venye anafikanga hapa mnampea maneno, mnampea maneno ndio anivuruge anivuruge. Mambo ya watu wawili usiwahi ingilia, acha tu nikwambie. Hata nilikwambianga tu je, funga hiyo mdomo yako. Mambo ya watu wawili usiwahi ingilia, lakini wewe na kielele yako amekuwa hapa, amesema, amesema. Hiyo yote acha tu nikwambie naongeleanga hapa, lakini tukiwachana hapa na wewe, sisi na Albanas kwa tunaenda, sisi ndio tunajua penye tunaenda.
Na mbona unadharau mama yake?
Huyu ni mama ya Albanas.
Mbona unamdharau?
Na mdharau juu ya nini? Unataka nimwabudu?
Mbona unamuita kipofu?
Ndio nakuuliza, unataka nimwabudu?
Mbona unamuita kipofu?
Ni kipofu kwa sababu mimi najua ni kipofu.
Why? Na si kipofu.
Mimi najua ni kipofu by the way. Unaona akiwa na macho.
Uamini ule mama kama anaweza kulaani?
Unaweza kuwa, unajua mtu anaweza kuwa kama macho anaiona ndio hii lakini haioni.
Uamini kama ule mama anaweza kulaani?
Ananilaani kwani mimi ni mtoto wake?
Amelaaniwa already. Hakuna mtu anaweza ongea mambo mingi hivyo kama ako sawa.
Ananilaani mimi ni mtoto wake. Mama Albanas hakuna kwenye anaweza nilaani.
Hakuna.
Ananilaani mimi ni mtoto wake. Salani kwanza huyo Albanas wake mwenye anamsumbua, mwenye amefanya pesa yao yote ikapotea. Salani kwanza huyo. Mimi namlaani kwani mimi niko na ukoo na yeye? Mimi sina ukoo kwa nyumba ya kina Albanas, but huwa ananilaani kama nani? Na mimi namuita kibofu juu wenyewe hawaonangi wakiwa na mama Gift. Akili zao zote hazifanyi kazi, zimelala in the name of akili.
Yaani hata unadharau hata mwenye umechukulia bwana.
Lazima akili zao zimelala kama in the name of love. Akili zao zimelala juu ya mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Pity for you.
Mwanamke mwenye uko na akili unaweza weka mwanaume kwa nyumba ati wewe una hustle pesa unaweka kwa account ati mnaweka na mwanaume.
I pity for you.
Mbona wewe mwenyewe hujaiweka pesa na mwanaume? Kwani wale wanajua kufurahisha wanaume? Kumbe hata madhano wote vibofu wawili, hata madhano ya account pia wameweka na pia pesa nyingine wameweka na bwana. Ile account yenye ambao bwana ameweka peke yake ndio ameenda kutoa pesa, ameenda kuchukua loan. Sasa hii imebaki kwa nani? Nadhani mimi kama naweza lipia mtu loan. Wewe venye uliona pale, wewe hata wewe mwenyewe sema tu kweli. Ile boma yenye ambayo nilinunuliwa, ile boma yenye ambayo nilinunuliwa, nikajengewa. Eh? Wewe kwa dakika hapo kulikuwa kwetu. Sasa mwenyewe nikwambia tu vizuri tu hapo, nimesema tu ni kwa wazazi wangu wajengewe juu nilikuwa najua hiyo ilikuwa ni shamba yangu. Nilinunua.
Sasa hiyo yote unaona umegeni.
Nilinunua kichini ya maji nikajengewa na bado nikajengewa
Unaona umegeni. Zinajengwa nyingi sana na watu wanaziacha hapo.
na bado nikanunuliwa ploti na nimenaenda kujenga nyumba za kukondisha.
Zinaendelea kulalwa na panya, pusi, kila kitu inaendelea kulala hapo.
Usifurahie juu ulimtendea na usifurahie juu ulichukua.
Hiyo ni mali ya dunia, acha mimi nikae na mali ya dunia.
Wacha nikwambie msichana, usifurahie hivyo yote umefanyia mwenzako.
Kwa sasa hivi mimi niko duniani. Waje nikwambie fara hii saa hizi mimi niko duniani, lazima nitafute mali duniani.
Nakwambia usifurahie hiyo yote umefanyia watu.
Hii ni ya dunia, lazima niitafute. Kwani Mungu ni mjinga mimi akaniweka kama niko hai?
Haya, sawa.
Kama angekuwa anajua sistahili kutafuta mali ya dunia ningekufa leo.
Alikuwa amekupatia muda, labda hujaifika mahali uhubiriwe.
Mtu kama ndio unastahili kwanza kutoka dunia hii, hata hauna future, hauna mbele wala nyuma.
Nakwambia hivi,
Uko tu hivi kama kuna kuanga na kanika kama nyoka, mbele na nyuma kuna fanana. Wewe ni kama hivyo.
nakwambia hivi, eh?
Wewe ni kama hivyo.
Labda hujaipatana na mtu akuhubirie na umgeukie Mungu.
Wacha kujifanya mhubiri.
Wakati ndio huu, nakwambia hivyo.
Nikia kwambia acha kujifanya mhubiri, wewe ni mkora.
Unajua saa zingine tunabembelezea neno, wakati huu si wa kubembelezea neno, eh?
Acha kuiba neno, acha kuharibia watumishi wa Mungu. Ai.
Eh?
Wewe raundi.
Wakati unaenda upesi sana.
Siendi kukutolea ushuhuda. Umezoea kunitumianga nikutolea ushuhuda za ongo. Leo ndi sitoi. Sitoi, sikufati tena ngo.
Sawa, sina neno ingine kwa yeye.
Sawa sawa.
Sikufati tena ngo. Umezoeanga wakati walikuwa wananitumianga na wakati walikuwa wanaiona kama chani fara.
Nimefika mwisho.
Sasa hiyo mimi nilikuwa nakuangalia tu hivi na kupima na kupima. Lakini nilikuwa nataka leo kapesa kwanza ka biashara tukakula tukamalize. Maana si tulikamaliza. Sasa hii kaa ndani ya nyumba ngojee Mungu. Utapewa zingine na Mungu zitatoka mbinguni.
Aya, labda muendelee na story yenu, mimi nimechoka.
Mimi hata mimi nataka kwenda.
Hakuna kuendelea na story. Hata mi pali nimefika, namwachia Mungu tu, yataendelea.
Mwachie tu Mungu. Lakini kitu ya muhimu ufunge hiyo bakuli yako.
Unamwachia Mungu.
Hiyo bakuli ya mdomo yenye uko nayo yenye inakaa mto ya dunia yenye inapitisha kila kitu, ipitishe always, ipitishe nini, ipitishe pampers, ipitishe kila kitu, hiyo utaziba. Tuongee ile mambo na kuhusu.
Haya. Sawa sawa guys, I've got nothing else to say. Mimi sina maneno hapa. Madam ndo hao wameongea. You can comment down there kama Mercy ameokoka ama kama acha pia ataenda kutoa ushuhuda.
Mimi sijaokoka, wewe mimi sijaokoka. Lakini nishaitumika kwa kutoa ushuhuda za ongo, Masai akijifanya nabii, akijifanya tena ameokoka, na tena hii ni raundi tu tena ameokoka. Ameokoka. Sasa mimi I'm very confused.
God's time is the best time.
Hapa itabidi malaika ashuke aniongeleshe mwenyewe. Malaika ashuke niambie raundi hii sikujifanya.
Ni kweli.
Lakini binadamu yeye anaitwa Masaka mbele yangu aniambie ameokoka. Ule mmoja ambaye tumekula naye sadaka za watu tukiwa koni tunawaombea.
Na unafikiria malaika utawahi muona tu ndio huyo akuja akufikie? Malaika hutumika kwa wanadamu kama mimi.
Hata wakati huo ulikuwa unajifanya unatumika na malaika bado. Ulikuwa unajifanya bado unatumika na Mungu.
Sawa sawa. Kama cha ataokoka very soon.
Naweza. Bora niitwe tu na Mungu, mimi nisiitwe ile ile ya kujifanya kufurahisha watu. Mimi kwa sauti ya Mungu, kama ni ukweli Mungu anaitanga mtu, hakuje mwenyewe aniambie kamacha. Bora nisikue kama Samueli. Unajua hata Samueli aliitwa na Mungu na hakusikia. Mimi naweza ambia Mungu tu lakini tutanisaidia wakati wangu wa kuokoka ukifika, akiniita atakuwa labda akisema kamacha nasema yes sir. I'm here.
Lakini usifikirie utaendelea kukula za watu.
Sita. Unajua, acha tu nikwambie. Unaona?
Hiyo kwa Albanas kukue ndio bomba ya mwisho umekulia. Hautakulia mwingine.
Hakuna Mungu anaweza, hakuna Mungu hakuna Mungu penye amekaa chini.
Hakuna pali pengine utakulia. Na hiyo boma inaenda kurudishiwa.
Hakuna pali Mungu amesimama akaitana ati Masi.
Chochote kile umechukua.
Uongo. Wewe umeitwa na shetani alafu sasa unajifanya ati umeokoka.
Chochote kile umechukua, chochote kile umenyakua kwa hiyo familia itaenda kuwa restored back.
Ai.
Na wewe utaenda tu kukaa tu hivyo tu. Juu umeichukua kwa fujo na yeye itachukuliwa, Mungu atawarudishia kwa fujo.
Wacha tungoje, wacha tungoje. Wacha tungoje. Wewe umwa, wewe zidi kuumwa, zidi tu kuumwa na kawivu kako.
Yeah. Yeah.
Unaumwa, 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 lakini final day itabidi tuopoe, itabidi tukubali. Kama ni kushindwa, uchashindwa Masi. Ulijifanya mwalimu lakini walimu wako walimu wako hapo ndio uliishia Masi.
Ikifika hapo je, unaachianga Mungu ataona.
Ulijifanya mwalimu wangu lakini wewe mwanafunzi wako hakuwa mwerevu kuliko mwalimu. Kwa hivyo mimi sasa ndio nafaa nikuwe mwalimu.
Na ujifundishe kuongea machache, si kuongea sana.
Mbona unataka niongee sana?
Hiyo kuongea sana si mzuri.
Ai, lazima niongee sana juu ninajua uzuri, unajuanga kujifanya. Unajua kujifanya pastor hata nabii. Hiyo sio kitu mpya kwangu. Nimekuona sana.
Juu mimi hii discussion yenu sioni ikiisha. Mimi niruhusini mimi wadaku wenzangu ambao leo ni udaku tupu imekuwa hapa, hakuna kitu ambacho kimekuwa educative. Sometimes I like it when we educate people, but nowadays, today it was just umbea tupu. Sijapata kitu cha maana. I thought these ladies watakuja kuongea kitu ya maana, but sijasikia kitu ambacho wamesema cha maana. Mmoja akasema ameokoka, mwingine akasema oh.
Hakuna kitu ya maana imekuwa. Na hakuna wokovu hapo.
Lakini labda Mercy,
Nazidi kukataa, nazidi kukataa.
kama umeokoka na unamjua Mwenyezi Mungu ni nini, shikilia hapo hapo.
Ai. Utanitambua kama
Tashikilia.
Hapo hapo.
nimeokoka.
Tamtambua na nini Masi kama ameokoka? Kwa hii mdomo yenye ambayo nimemzoea nayo. Badilishe toka last time ilionyesha ameokoka na mdomo na tukafanya venye tulifanya.
Malizia wimbo ndo useme.
Ndio nasema Masi nitambulie kama ameokoka.
Kwa matendo yake.
Atumie njia ingine si ya kusema. Last time alitumia mdomo.
Huyo mwimbaji mwenye alisema hivyo alisema kwa matendo. So Masi.
Sasa matendo sio asitumie mdomo. Last time alinidanganya na mdomo, tukidanganya watu wameokoka akijifanya nabii. Lakini tukimalizana kukula pesa za watu hapo, tunawaombea, tunaenda tunarudi tu kwa biashara yetu ile ya kawaida.
Ya kuwapora.
Yeye mwenyewe anajua. Halafu tena saa hizi tena amerudi na mdomo tena ameokoka.
Ameokoka.
Sasa yeye anacholea Mama Gift na Mother in Law. Wacholee mama. Kama mwenye amekataza wacholee.
Anawachorea wakiwa na nini sasa?
Awacholee, kuna vile anawachorea. I know Masi, kuna vile anawachorea. Masi saa hizi amepiga hesabu ile jela amekaa. Lazima hao watu walipe.
Eh?
Lakini sitakubali walipe kama niko hapo. Tutajua. Kama ni ukweli ameokoka tutajua, na kama ni deal anafanya tutajua. Sasa hii Masi anaenda kujipendekeza kwa hiyo familia. Masi anaenda sasa hata Masi hata akiambiwa saa hizi alambe mguu ya huyu mother in law ikuwe safi. Masi atafanya. Mimi najua Masi.
Okay. Nyinyi ndio mnajuana. Waswahili wanasema Waswahili wanajuananga kwa vilemba ama ni Wakorino?
Sasa naona kama Sika aliongea mengi, aliongea mengi, lakini saa hizi unaona amekosa ya kuongea. Ameshajua ala la ni kubaya.
One Kenya, one love.